Tenga wagonjwa wote wanaopatikana na maambukizi haya kwa mkoa wa Dar es Salaam ambako kuna uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Tumeamua eneo la hospitali ya Mloganzila ndio liwe eneo la kuwahifadhi wagonjwa hao, lakini sio ndani ya hospitali, bali tumejenga kambi maalum. Lakini pia mkoani Mwanza ambako tuna uwanja mkubwa wa ndege, tumeamua kutenga kituo cha afya cha Buswelu kuwa ni eneo la kuwahifadhi wagonjwa hao. Pia mkoani Kilimanjaro kupitia kwenye uwanja wa KIA tunaitumia hospitali ya Mawenzi kuwatunza wagonjwa hao pindi panapobainika. Tunafanya kazi pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambako wageni wote wanaoingia kupitia uwanja wa Zanzibar kupitia hospitali ya Mnazi Mmoja ndio eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuwaangalia wagonjwa hao ambao watakuwa wamepatikana virusi. Na tunajua visiwa vya Zanzibar tuna Pemba ambako pia kuna airport, kwa hospitali ya Chake Chake inatumika pia kuwahifadhi wagonjwa ambao wanapatikana baada ya kuwa tumewapima kuendelea kuwa na uchunguzi zaidi. Lakini pia tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha sita, na zitafungwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya sasa, kuanzia tarehe ya leo tarehe 17. Na wizara itafanya marekebisho ya ratiba ya kidato cha sita ambao wanatarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi wa 5. Watakuwa na muda mfupi, kwa hiyo itasogeza tena mbele kadiri ya matokeo yatakapojitokeza, ili nao wapate nafasi ya kusoma kwa kipindi kile kile kilichokubalika kwa mujibu wa ratiba hiyo. Lakini pia tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi daraja ya pili, Ligi daraja la kwanza, lakini pia michezo ya shule za msingi UMITASHUMTA, michezo ya shule za sekondari UMISETA, pamoja na ile ya mashirika ya umma ambayo huwa inapangwa kuwepo kwenye ratiba kila mwaka. Kwa michezo yote hiyo imesitishwa kwa kipindi cha mwaka cha mwezi mmoja. Kwa hiyo Wizara ya Habari na Utamaduni na Michezo yenyewe itawaandikia mashirikisho yake yote ya michezo ili kuwaambia kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja hiki watatakiwa kusimamisha ratiba hizo kwa michezo ambayo inachezwa katika kipindi hiki, ikiwemo na uwepo wa semina, washa, makongamano, matamasha muziki, mikutano mbalimbali ikiwemo shughuli za kisiasa, mahafali za shughuli na shughuli nyingine zote za kijamii ambazo sio muhimu. Zote hizi zimesitishwa. Hatua nyingine ni kuwataka Watanzania wenye safari zisizokuwa za lazima kwenda nje ya nchi zenye maambukizi wanashauriwa kusitisha safari hizo, na pale ambako wanaona ni muhimu basi kupitia vibali vyetu vinaweza vikatoa nafasi hizo za kwenda huko nje, lakini kwa sasa wanashauriwa sio lazima waende huko nje. Lakini pia tunatoa wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kuhakikisha maeneo yao yote yanafuatiliwa kwa karibu na kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi wa mara kwa mara kwa wageni wanaoonekana kwenye maeneo hayo, lakini pia kwa Watanzania wote ambao wanaonekana kuwa na dalili za aina hiyo, ili kuweza kuwapeleka kwenye vituo vya huduma na kuweza kupata huduma. Mambo muhimu ambayo tunataka sasa yafanyike ni kwamba watumishi wote wa mamlaka zinazosimamia uagizaji au uingiaji wa wageni katika mipaka na viwanja vya ndege, bandari na nchi kavu kuendelea kusimamia kikamilifu, kufanya uchunguzi wa kiafya kikamilifu kutumia vifaa ambavyo tunavyo na kuimarisha mipaka yote kuhakikisha kwamba watu wote wanaoingia ndani ya nchi wanaingia kwenye mipaka rasmi. Kwa hiyo tumeagiza Wizara ya Mambo ya Ndani, wizara pia isimamie, Wizara ya Mambo ya Ndani isimamie mipaka yetu kwa wote wanaoingia nchini waingie kupitia mipaka ambayo tumeiweka rasmi. Lakini pia wenye dhamana kusimamia maeneo yote yanayotoa huduma na kuwa na mikusanyiko ikiwemo ofisi za umma, benki, vituo vya mabasi, masoko na kadhalika, kuhakikisha kwamba wanazingatia.
Tahadhari za kinga ikiwemo kuweka vimiminika vya kuua wadudu, hand sanitizer katika maeneo hayo ili wananchi waweze kutumia ikiwa ni sehemu ya kinga. Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba vifaa vya kinga vikiwemo vimiminika vya kudhibiti maambukizi hayo vinapatikana katika maduka yote husika na kwa bei ya kawaida. Na serikali itachukua hatua kwa wafanyabiashara ambao wanapandisha bei vimiminika hivi ili kuwafanya Watanzania wasivinunue na kwa gharama kubwa, ili kila mmoja aweze kuvitumia na pale ambako vinahitajika viweze kufanya kazi yake.